Asalamu alaikum mtazamaji wa Manara TV. Hii ni Manara TV na leo nipo na Gharib Mzinga. Mimi ni striker hodari ni wapo dimbani na niko na Ghalib kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye. Kwanza kabisa ni kuhusiana na mchezo wa jana ambapo Tanzania wameibuka kimasomaso mara baada ya kuifunga Guinea magoli 2-0. Lakini pia michezo ya kimataifa Simba na Yanga. Ghalib, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mambo?
Poa, unaitwa Kila Finest.
Finest, yes. Na aliyefunga goli ni Zanzibar Greatest pamoja na Zanzibar Finest.
Okay, yani mule mule.
Yeah. Mule mule.
STST mwishoni.
Eh.
E bwana, asiyefaa kafaa. Jana Taifa Stars wametutoa kimasomaso na Watanzania wengi walikuwa wamewakatia kabisa tamaa.
Yeah, sure. Kwenye mazingira ambayo watu wengi walikuwa waamini kama ingetokea, imetokea kwenye mechi ambayo ilikuwa muhimu sana kwa sababu Stars kwenye first match wali drop alama 2 dhidi ya Ethiopia. Wanasafiri kumfuata Guinea kwenye mechi muhimu sana. Mechi muhimu ilikuwa hii dhidi ya Ethiopia, lakini ile ni muhimu sana, lakini ni ile muhimu sana ambayo unaona kabisa uwezekano wa kuchukua alama ni mgumu. Wao wanafanikiwa kuchukua alama. So tunastahili kuwapongeza Stars, vijana wamepambana sana. Tuliwasema baada ya kutoa suluhu hapa na Ethiopia, basi tutumie nguvu ile katika kuwasifia baada ya kushinda dhidi ya Guinea.
Okay, sawa. Tunaona pia hata Mudathir Yahya mara baada ya mchezo alisema kwamba Watanzania wengi walikuwa wamewakatia tamaa. Unadhani labda kule kusemwa kufanywaje na Watanzania kuliwapa wao nguvu ya kupambana zaidi na kupata matokeo?
Ya, kumechagiza pressure. National team ile ina pressure. Hawa wachezaji ukiachana tu na dakika 90 pale ni sehemu ya jamii. Wana interact na jamii, ukiachana na kukutana nao mtaani, unakutana nao katika social platforms, social media platforms. Wanakutana nazo. Kwa hiyo wanaona vijembe vingi, inawezekana mmoja binafsi akawa anasemwa yeye au anasemwa wote kwa ujumla kwamba hakufanya vizuri. Kwa hiyo hizo feedback wanazipata, wanapata mrejesho wa taarifa kile ambacho sisi tumekizungumza dhidi yao, juu ya mashabiki wa Tanzania wamezungumza nini juu yao. So inawachukua kama binadamu, inawaumiza, wanaenda kulipa wapi katika mchezo unaofuata unasahihisha. Lakini upande wa pili ni upande wa technical staff. Technical staff waliona sehemu gani wamekosea katika first match, waboreshe wapi, ndio tukaenda kuona mchezo wa pili ambao umeboreshwa na wakavuna alama zote tatu. Nakumbuka baada ya mechi kuisha, kocha Hemed Suleiman Morocco alisema katika post match press, alisema tuliwajua Guinea nje ndani, each and everything, tulijua wachezaji wao, mchezaji wao hatari ni upi, wanavyocheza, wanacheza vipi. Wakaenda mapema pia Ivory Coast kwa ajili ya kukopa na mazingira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaona kuna study walifanya. Yaani ilikuwa ni mechi ambayo haikutokea tu kushinda kwa bahati mbaya. Tayari kuna assessment ilikuwa wameifanya kwa mujibu wa kocha. Ni mpango ambao unashabihiana na ushindi. Maanake wachezaji kusemwa kumebadilisha, lakini technical staff kuna vitu waliona vimekosea, wamevikosea katika first match, katika mechi dhidi ya Ethiopia, wakaenda kubadilisha katika mchezo dhidi ya Guinea na wakafanikiwa kuondoka na alama tatu.
Okay, sawa. Mchezo dhidi ya Ethiopia Mudathir Yahya hakuanza, alianzia bench, lakini jana tumeona ameanza. Labda hilo kwako, katika jicho la kiuchambuzi unalizungumziaje?
Mudathir Yahya mmoja ya viungo ambao wana msimu mzuri sana. Msimu uliopita akiwa na Young Africans alikuwa kwenye kiwango bora. Amecheza mechi nyingi ngumu mpaka robo finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Katika level ya klabu ya local kashinda mataji yote makubwa, sio? Lakini kama haitoshi mchango wake yeye individually amefunga magoli 9 akiwa anacheza kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo anakuonesha alikuwa na msimu mzuri. Ni mchezaji ambaye kikosi cha Stars kinavyotoka unatarajia kumuona yuko uwanjani anacheza. Yaani ameanza kwenye mechi. Bad luck, sijui nini kilitokea, technical staff ndo anajua. Mchezo dhidi ya Ethiopia, kocha aliamua kumwanzisha bench. Alivyoingia akaenda kumuonesha mwalimu kwamba mimi ndo Mudathir Yahya, Performance yangu, kiwango changu ambacho ninacho ndio hiki ambacho nimekuofa, na tuliona kweli timu imebadilika, imecheza vizuri sana. Kwa hiyo kuna ujumbe aliipa technical staff kwamba huyu ndo Mudathir ambaye ameperform last season. Kwenye mechi ya pili ambayo amepata nafasi ya kuanza dhidi ya Guinea hii, kapata nafasi ya kuanza, kaenda kupeleka tena ujumbe mwingine kwamba ndo mimi Mudathir yule, na kafunga tena goli. Kwa hiyo ni Mudathir ambaye anaendelea na fomu yake ya ubora, anaendelea na performance nzuri ambayo amekuwa akionyesha tangu last season, na bonus ya kufunga goli, tabia ambayo amekuwa nayo pia katika ligi. Mpira wa pili ule Feisal ndani ya box kapiga mpira wa kwanza, mpira wa pili kaenda kumalizia yeye. Ungetarajia pale kumuona striker maybe au winger ambaye amesogea pale angeenda kumaliza, lakini alikuwa yeye kiungo kasogea juu. Na ukiachana na hizo events za kuonekana katika magoli, angalia alivyokuwa anakifanya kwenye eneo la midfield. Anacheza na viungo ambao intensity yao ni hali ya juu, morphology ile miili yao inaonekana iko strong enough, the lack of Abdoulaye Toure ambaye anacheza Le Havre ya Ufaransa ligi kuu. Pale alikuwa anacheza na Ilaix Moriba, dogo ambaye amekulia La Masia, lakini sasa hivi anacheza Celta Vigo. Amecheza sana Bundesliga akiwa na RB Leipzig. Ni mchezaji mwenye kaliba hiyo. Aguibou Camara yuko Bulgaria sasa hivi, lakini alikuwa muda mwingi unaona anaingia ndani kuja kuongeza nguvu kwenye midfielders, sio? Madi Kamara ambaye anacheza, Madi Kamara anacheza Saudi Arabia. Yes. Kwa hiyo unaona hii timu yao ina viungo wengi ambao wana daraja fulani hivi, daraja la kipekee, lakini kwenye midfield, kwenye kikosi cha Stars kulikuwa kuna viungo wengi, but Mudathir Yahya ndiye alikuwa anakutana nao ile muda mwingi. Mudathir pamoja na Novatus Dismas ndio walikuwa kwenye double pivot, walikuwa wanakutana na wale viungo mara nyingi. Kuna several times Mudathir karambishwa nyasi, umeona, na Abdoulaye Toure. Kwa nini? Kwa sababu ya kuna vitu tu Mudathir anazidiwa na wale, umeona? Morphology ya kutaka kuwini mpira, ile aggressiveness, kuwini mipira ya juu, labda huwa wapinzani walikuwa na wini, lakini when it comes to sprint, mpira ule pale tukimbilie wote, Mudathir alikuwa na wini hizo battle kwa sababu ya nature ya umbo lake. Umbo lake ku sprint, unajua mtu mfupi ana sprint sana. Kwa hiyo alikuwa anakisprint haraka, anaenda kuchukua mipira ile kufanya interceptions, kupoka mipira kwa wapinzani. Kwa hiyo licha kwamba alizungukwa na wachezaji ambao wako fit, lakini yeye pia alionyesha kwamba I can do something hapa, na kweli akafanya kitu ndio kimesaidia kwa namna moja au nyingine kuifanya Stars kuondoka na alama tatu katika mechi. Kwa hiyo Mudathir alikuwa na fomu nzuri sana katika ile mechi, haikuwa kwa bahati mbaya.
Okay, kituo kinachofuata tunakwenda kuvana na Congo. Labda unadhani nini kifanyike ili basi tuweze kubaki salama dhidi ya mchezo ambao unafuata na DRC Congo?
Bwana, Kongo ndio favorite wa kundi, timu yenye nafasi kubwa zaidi Kongo, kabla ya kuchezwa mechi mpaka wakati huu mechi zimechezwa. Kongo miongoni mwa mataifa ambayo sasa hivi yamejengeka Afrika. Wamerudi, walipotea kwa muda, lakini sasa hivi wamerudi tena katika ubora. Kocha huyu Sebastien Desabre amekuja amebadilisha DRC, wako bora sana na squad ambayo yuko nayo, wachezaji ambao performance zao ni nzuri pia hata kwenye level ya club, most of them wana perform vizuri. Wachezaji ambao ukiangalia selection yake asilimia kubwa anaangalia pia miili. Kongo ni majirani zetu, lakini wenzetu wako tofauti, miili yao ni mikubwa sana. Sasa wale watatuwini kwenye maeneo mengi, hususan katika kuwania mipira ile ya zile bato za mmoja mmoja, wanaweza katubit katika maeneo hayo. Lakini nini kifanyike? Namna ya kumbit Kongo ni kucheza naye katika counter attack traps, hususan hii mechi ya kwanza ambayo tunaenda kuicheza kwao, counter attack traps, kama mechi dhidi ya Guinea. Guinea tumecheza nao kwenye counter muda mwingi, tunawaacha possess kwa sababu tukitaka kupishana nao ni threat, wanaweza katuathiri. Wana wachezaji ambao kaliba yake ni tofauti, sio? Tunaweza tukacheza kwa discipline ya kujihami sana, na ndio ilivyo unapokwenda kucheza mechi away kwa mpinzani ambaye amekuzidi level, usiende kupishana naye nyumbani kwake, nenda kajilinde, kwa sababu Stars sidhani kama Morocco anafikiria kwenda kutafuta alama tatu Marti Kinshasa, sidhani. Nadhani anaenda Kinshasa kuzuia asipoteze mchezo. Kama atashinda sawa, lakini asipoteze mchezo ndio atachoenda kukifanya kule. Sasa namna hiyo manake kwa nature ya wachezaji wetu, Miili yao kusprint kwa haraka. Bad luck tunakosa wale wachezaji wenye kasi sana kukimbia na counter attacks, labda wawili watatu kukimbia kwa counter attack. For instance, hii mechi iliyopita ilikuwa ni Clement Mzize ndio mwenye kasi, anaweza kuondoka na mpira hivi akakimbia akachukua watu wawili watatu akaondoka na mpira, lakini the rest ilikuwa tofauti. That's why tuna miss mtu kama Mbwana Ali Samatta ambaye anaweza kuondoka na watu, tuna miss Simon Msuva ambaye ana speed ya kuweza kuondoka na watu. So kwa nature ya timu yetu tunahitaji watu wa kaliba yake Mzize ambaye tunaweza tukamtumia kwenye counter attacks, tukakaa nyuma, tukipoka mpira kwa haraka tukaenda kuwashambulia kwenye counter attack. Chancel Mbemba ni beki mzuri sana, lakini when it comes to speed ni beki wa kawaida. Henock Inonga ni beki mzuri, lakini when it comes to speed ni beki wa kawaida. So kama unakuwa na mchezaji ambaye anaweza kukimbia fine, kwani Henock alikuwepo hapa? Sasa alikuwa anakimbizana na Clement akuzidiwa au umesahau?
Kumbuka.
Kwa hiyo ndo hivyo. So tunaweza kufanya kitu katika hiyo mechi dhidi ya DRC.
Ina maana kwetu ni bora draw zaidi.
Sio bora, ila nidhamu yetu na uhitaji wetu na mpinzani tunaenda kucheza naye, draw kama ushindi. Yaani tukitoa draw Kinshasa kama tumeshinda, kwa sababu Kongo mwisho wa siku anahitaji kufuzu, hajahakikishia amefuzu. Timu zote hizi kubwa kwenye group wanataka kumaliza business mapema. Akishafuzu pap, mechi zinazokuja huko mbele anaweza kapanga hata kikosi cha pili, wachezaji ambao wapata nafasi, nyie anzeni, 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 kwa sababu tayari ameshafunga business yake. Hahitaji kujipa pressure, asubiri kufuzu mechi ya mwisho, hapana. Kwa hiyo Kongo hiyo mechi anataka ushindi, hajahakikishia alama 9 ili hajahakikishia kufuzu. Umenielewa? Kwa sababu tayari mpaka sasa hivi tunapozungumza ameshashinda mechi mbili, ana pointi 6. Yes, katika pointi 6 hizo moja amechukua, tatu amechukua nyumbani, tatu amechukua away. Maana yake pointi za nyumbani zile 9 anazihitaji. Anayefuata ni Stars. Maana yake anataka kuchukua zote 9 za nyumbani, away tayari ana 3 hizo, ana maximum points 11, si ndio? Maana yake tafsiri yake ni kwamba kama atashinda dhidi ya Stars itakuwa imempa 90% kwamba amesha qualify. Kwa nature ya kundi pia linavyoenda mpaka sasa hivi, masare masare haya kwa baadhi ya timu yanaweza kumfanya DRC akamaliza mapema. So mchezo huo dhidi ya Tanzania nadhani ni mchezo ambao anataka kuqualify, pengine kama sio huo, inategemea pia na matokeo ya Ethiopia na Guinea yatakuwaje. Basi ni mchezo unaofuata wa marejeano ambao utapigwa Mkapa, atataka kumaliza huo ili aqualify moja kwa moja.
Labda nafasi ya Tanzania katika kundi H unaiona wapi?
Nafasi ipo ni kuzimaliza vizuri mechi zilizosalia, na mechi zilizosalia maana yake inabidi ishinde mechi zake za nyumbani. Hapa akija DRC, no excuse kusema huyu ni DRC, hapa lazima tufunge au lazima tutafute sare, hapana. When it comes timu inakuja hapa, haijalishi hiyo inatoka wapi. Hata bingwa mtetezi ambaye ni Ivory Coast amekuja Senegal, amekuja Nigeria, amekuja hapa, amekuja Misri, priority ni kumfunga. Kwa hiyo yote atakayekuja hapa priority ni kufungwa. So hata DRC akija hapa priority iwe ni kufungwa DRC. So wakishinda mechi za nyumbani, kwa mfano zimebakia mechi za nyumbani mbili, wakishinda hizo wanakuwa na zile 4 ukiplus na 6 unapata 10. 10 points umesha qualify kimahesabu.
Basi tuseme inshallah.
Insha Allah.
Okay, tuzungumzie kuna kwa kombe la shirikisho. Simba Sports Club wamesafiri kuelekea Libya kuwafuata Al Ahli Tripoli kutoka Libya. Labda unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa Simba Sports Club?
Mechi ngumu, mechi nzuri. Tripoli sio wageni wa hizi level, sio wageni wa group stage, wameshaingia mara kadhaa. Simba sio mgeni wa hizi level, sio mgeni wa group stage. Kwa hiyo zinakutana timu ambazo zina mandhari yenye kufanana, ingawaje Simba amemwacha mbali Ahli kwenye level sasa hivi tunapozungumza kwenye hii 5 years ranking, Simba yuko ahead ukilinganisha na mpinzani wake, but still tunatarajia kuona mechi nzuri kwa sababu ya uhitaji wa hayo mazingira. Na Tripoli anataka kushinda kwa sababu yuko nyumbani, akiwa anajua kabisa kwamba Dar es Salaam kushinda itakuwa ngumu. Inawezekana, lakini ni ngumu. Kwa hiyo atataka kushinda hiyo mechi, lakini Simba atataka kuimaliza, kurahisisha kazi akiwa Tripoli. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu sana.
Okay, kunako klabu bingwa Afrika tumeona kwamba Yanga walifanikiwa kufunga magoli 10 maximum.
Home and away dhidi ya Vitalo kutokea Burundi. Kituo kinachofuata ni CBE kutokea kule Ethiopia. Yanga unawapa asilimia ngapi katika mchezo huu?
Kama ni asilimia, nawapa asilimia 65. Yes, nitawapa asilimia 65 kwa sababu nyingi tu. CBE ndo first time wanakuja katika michuano. Ujue hawa walishukua daraja. Hawa ndo wamepanda daraja mwaka juzi. Msimu wa pili ndo kaenda kuchukua ubingwa. Kwa level hiyo, nawapa nafasi kubwa Young Africans asilimia 65 kwa sababu Yanga wana exposure yao ni kubwa sana. Ni kubwa. Yaani tayari wameshajipublish Africa kwamba na wao wamo wanaweza kufanya kitu. Misimu miwili hii kufika zile level za Confederation Final, Champions League kufika quarter final sio kitu kidogo. Ni kitu kikubwa sana. Na wameanza vizuri dhidi ya Vitalo. Kwa hiyo nadhani asilimia 65, pengine ikawa ndogo pia kwa sababu ya huo ukubwa wao, maturity ambao wako nayo Young Africans. Kwa hiyo nawapa akiba ya maneno CBE kwa sababu wao pia ni mabingwa na ligi ya Ethiopia si hatuioni, hatujui wapo kwenye mazingira gani. Tusubiri kuona katika mechi.
Sasa Ghalib, shukrani.
Asante sana.
Huyo alikuwa ni Kilwa Finest Gharib Mzinga, akazungumza mengi. Mimi naitwa Striker Hodari, nipo nyumbani mwa Juma Twahiru, nyuma ya kamera ni Nodi 7.